Habari, jina langu ni Dr. Nathan na leo nitazungumzia maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini kabla sijaendelea, naomba muweze kusubscribe wale ambao hamjasubscribe bado, ili msiweze kupitwa na mada zinazohusu afya kama hizi ambazo ninaletea. Lakini pia naomba muache maoni yenu baada ya kuangalia video hii. Maumivu wakati wa tendo la ndoa ambayo kitaalamu tunaita dyspareunia ni tatizo ambalo limekuwa likiwapata wanawake pamoja na wanaume. Lakini leo kwa kuanzia nitazungumzia sababu zinazopelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa kwa wanawake. Maumivu wakati wa tendo la ndoa kitaalamu tunaita dyspareunia, ni yale maumivu ambayo mtu anakuwa anayapata wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa kufanyika. Maumivu haya kwa wanawake, tafiti zinaonyesha kwamba 8% mpaka 20% ya wanawake wanapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Na kwa takwimu hizi inaonyesha kwamba ni kiwango kikubwa sana cha wanawake ambao wanapata tatizo hili. Sasa zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea wanawake kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa ni upungufu wa homoni ya estrogen. Homoni ya estrogen ni muhimu kwa wanawake kwa sababu inawawezesha wao kuona siku zao, lakini homoni ya estrogen hiyo inafanya kazi pia ya kufanya kuongeza majimaji ukeni, lakini pia homoni ya estrogen inafanya uke wa mwanamke uweze kuwa na afya na uweze kuwa kwenye size ambayo inatakiwa. Mwanamke ambaye ana upungufu wa homoni ya estrogen anakuwa anazalisha kiwango kidogo cha maji maji ya ukeni, kwa hiyo inapelekea ugumu wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia mwanamke ambaye anakosa estrogen uke wake unakuwa ni mdogo, unakuwa na size ndogo, lakini pia zile seli zake zinakuwa ni nyembamba. Kwa hiyo hii inapelekea ugumu ama maumivu wakati wa tendo la ndoa. Na makundi ya wanawake ambao wana kiwango kidogo cha estrogen yapo mengi. Lakini kundi kubwa la kwanza ni la wanawake ambao wamekwisha kufikia ukomo wa kuziona siku zao, ama kitaalamu tunaita menopause. Wanawake kuanzia miaka 45 kuendelea, miaka 50, 55 kuendelea, hawa wote wanakuwa kwenye kundi moja la menopause ambao kiwango chao cha estrogen kinakuwa ni kidogo. Lakini pia wapo wanawake wengine ambao wanafanya mazoezi sana, professional athletes, wanawake wanaocheza mpira wa miguu, wanawake wanaocheza tennis na wanawake ambao ni professional kwenye wanafanya mazoezi sana. Hawa wanakuwa na pia wanapata tatizo la kupungukiwa na estrogen. Lakini pia wapo wanawake wengine ambao wana uzito mdogo au wanawake wembamba sana, wanakuwa wanakosa kuziona siku zao kwa sababu ya kiwango kidogo cha estrogen. Lakini pia wanawake hawa wanapata tatizo la maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo zinapelekea estrogen kupungua. Lakini pia kuna wale wanawake ambao wameshafanyiwa upasuaji ambao umehusisha labda kutoa mayai yao, ovary zao kutolewa. Hawa pia wanapata kitendo ambacho kitaalamu tunaita premature ovarian failure. Kwa hiyo hii inawapelekea pia kiwango cha estrogen kinakuwa ni kidogo na wanaweza kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo sababu kubwa kabisa inayopelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa ni kupungua kwa estrogen. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo inapelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa ni maambukizi kwenye njia ya uzazi ya mwanamke. Maambukizi yanaweza yakawa yanatokana na fungus kama Candida albicans, ambao wale wanawake ambao wanatoa uchafu wa rangi nyeupe ukeni, lakini inaweza yakawa yanatokana na wadudu wengine wadogo wadogo kama Chlamydia trachomatis pamoja na Trichomonas, ambao wanawake hao watakuwa wanatoa uchafu wa rangi ya njano ukeni. Lakini pia inaweza ikasababishwa na virus kama herpes simplex virus. Lakini watu ambao wana maambukizi ya gonorrhea, hao wote ukipata maambukizi kwenye njia yako ya uzazi, iwe kwenye uke, iwe kwenye shingo ya kizazi, kwenye mfuko wa uzazi, maeneo hayo yote yakipata maambukizi yanasababisha wewe kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Sababu nyingine ambayo hupelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa ni saratani. Saratani inaweza ikawa kwenye uke, inaweza ikawa kwenye shingo ya kizazi au maeneo mengine kwenye njia ya uzazi. Kwa hiyo wanawake ambao wana saratani wanapelekea kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Sababu nyingine ambayo hupelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa ni kuumia ama trauma. Mwanamke ambaye ameumia kwenye sehemu zake za siri Na maumivu yanaweza yakawa yanatokana na vitu mbalimbali, aidha alifanyiwa upasuaji ambao alikuwa labda na ugonjwa ambao ukamhusisha kufanyiwa upasuaji wa maeneo ya uke ama kwenye shingo ya kizazi au kwenye mfuko wa uzazi. Vitu hivi vinaweza kumpelekea mwanamke huyu maumivu, kuumia kule kunaweza kumfanya akabaki na makovu ambayo atampelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia mwanamke yule ambaye labda aliongezewa njia wakati anajifungua, ambao kitaalamu tunaita episiotomy, wanawake hawa pia wanakuwa wanabaki na makovu ambayo yanawapelekea kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa katika siku za mbeleni. Lakini ipo sababu nyingine ambayo inapelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa, matatizo kwenye ngozi, matatizo ya ukavu wa ngozi, matatizo ambayo kitaalamu tuna tatizo tunaita lichen sclerosis, lakini kuna tatizo nyingine ambayo tunaita Sjogren syndrome. Watu hawa wanakuwa na ukavu kwenye maeneo mengi ya mwili wao, kwenye ngozi na kwenye maeneo mengine, midomo au macho yanaweza yakawa na ukavu. Lakini pia maeneo ya uzazi ama kwenye uke panakuwa pia ni pakavu, ambayo inaweza pia ikampelekea mwanamke kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Sababu nyingine ambayo inapelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa ni matatizo kwenye saikolojia, ambayo ni psychological problems. Kuna tatizo ambayo kitaalamu tunaliita vaginismus, ambayo hii mwanamke anakuwa anapata maumivu kutokana na vitu ambavyo anavikumbuka. Kwa mfano mwanamke ambaye alishawahi kufanyiwa kubakwa kipindi akiwa labda bado ni mdogo au amebakwa ukubwani, lakini akabaki na yale akawa anabaki na ile kumbukumbu ya kubakwa. Kwa hiyo kila anapokuwa anafanya tendo la ndoa lazima apate maumivu na uke wake utakuwa unakakamaa na kuwa na memory ile ya maumivu ambayo aliyapata. Kwa hiyo atakuwa anaendelea kupata maumivu kila anapofanya tendo la ndoa. Sababu nyingine ambayo inapelekea kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa ni uvimbe kwenye njia ya uzazi. Inaweza ikawa uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, inaweza ikawa uvimbe kwenye mayai. Uvimbe kwenye mfuko wa uzazi ni fibroids, au mtu akawa na ovarian cyst, au akawa na kitu kingine, akawa na uvimbe kwenye mayai au sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye njia ya uzazi panapokuwa na uvimbe, unaweza usiwe saratani ukawa ni uvimbe mwingine tu wa kawaida, unaweza pia ukapelekea mtu akapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini matatizo mengine ya misuli pia yanapelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kuna misuli ambayo ina